Majina naitwa Pesi Mapunda, mimi ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya mjini. Tumekuwa leo tumeitwa na kikao cha ushauri cha wilaya DCC kwa ajili ya kutoa maoni yetu juu ya Mbeya tunayoitamani, Mbeya tunayotaka tuione katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa maana tunafanya strategic planning kwa ajili ya miaka 5. Kwanza ni kitendo kizuri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ili ni jiji letu. Ni jiji letu na sisi ndio wadau wa Mbeya, ndio wakazi wa hapa, ndio wafia Mbeya. Kwa hiyo tunapenda pia tuione Mbeya ikifika mbali, na tunapenda zaidi tuone kwamba sisi wenye Mbeya ndio tunaotakiwa tuipange Mbeya yetu iweje, iendesheje, kitu fulani kiwe wapi, kiwe wapi, kwa sababu ndio wenye uchungu. Kwa hiyo huu ni mpango ambao mimi nimeupokea kwa mikono miwili, ni kwa mikono miwili kwa sababu unawahusisha watu muafaka kabisa kwa ajili ya Mbeya, kwa sababu sisi kama Chadema huwa tunaamini katika sera ya majimbo, kwa maana ya kwamba basi wale watu wa maeneo fulani ambao ndio wana uchungu na maeneo husika basi ndio washike nafasi za uongozi katika maeneo hayo. Lakini unapoletea viongozi, unapoleta mtu kutoka sehemu nyingine ambaye haijui Mbeya, hana uchungu na Mbeya, yupo kwa ajili ya mshahara, alafu aje afanye maamuzi kwa ajili ya wana Mbeya, ni kitu ambacho mimi huwa sisi kama chama huwa hatukubaliani. Ndio maana sisi tuna sera yetu ya majimbo ambayo inataka watu wahusika wa eneo husika wenye uchungu na eneo hilo basi wa plan na kutekeleza ukuaji wa eneo lao husika. Kwa hiyo mimi nimepongeza, nafikiri ni mwanzo mzuri hata wa kuelekea katika sera yetu ya majimbo. Nafikiri serikali yetu imeweza kuchukua maoni yetu na inafanyia kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Gift Alumasi, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbeya mjini. Mpango mkakati wa jiji la Mbeya tumeupokea vizuri sisi kama chama, sababu umekuwa ni mpango ambao ni shirikishi, umeshirikisha wadau mbalimbali, na tunadhani kama yale yaliyopendekezwa na wadau humo ndani yakizingatiwa, basi tunaona jiji letu kwa miaka 5 ijayo itakuwa katika nafasi nzuri, hasa katika miundombinu ya barabara, ya kupitisha maji, masuala ya michezo, masoko yamejadiliwa kwa kiasi kipana, ingawa muda ulikuwa hautoshi, lakini kadri mazungumzo yalivyoenda ni kwamba ni mwanzo tu, bado tutaendelea kujadili kuhusiana na hilo. Yani kwa kifupi sisi tumeupokea uko vizuri. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanambeya wote kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi serikali za mitaa wajitokeze kwa wingi sana kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, sababu hiyo ni haki yao na ni wito ambao kila mwanambeya anatakiwa kuutimiza ili tuelekee kule ambako tunataka kuiona Mbeya yetu. Asante.
Jina naitwa Ibrahim Mwakwama, ni katibu wa chama cha wananchi CUF wilaya Mbeya mjini. Mimi mpango nimeupokea vizuri sana sana, lakini katika mpango huu, kwa sababu sisi Mbeya ni ya kwetu, au wengine watumishi watapita, ila sisi kama wana Mbeya, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wadau wengine ambao tunaishi ili eneo, nadhani ndo wenye mpango mkakati mzima, kwa sababu sisi ndo tuna uchungu na hii wilaya ya Mbeya mjini na jinsi maendeleo yalivyo na mpango mji unavyoendelea, kiukweli hauturidhishi. Kwa mimi nimepokea vizuri huu mpango, japo muda ulikuwa utoshi, lakini tumepokea vizuri. Tunategemea kwamba siku nyingine hebu tupewe muda mrefu, kwa sababu sisi ndo wenye hili swala, ndo tunahusika, tupewe muda mrefu wa kujieleza na kulifanyia tathmini kwa upana zaidi. Pia ni kingine ambacho ningependa kwamba sisi kama viongozi wa vyama vya siasa, hii elimu twende tukawaelekeze hata wananchi au wapiga kura wetu kwamba bwana, mpango mkakati wa miaka 5 ijayo ni 1, 2, 3. Mimi ya
Wana Mbeya ndio Mbeya tubadilishe sisi wenyewe, hakuna mtu atakayekuja kutubadilishia. Tuipende Mbeya ya kwetu, Mbeya ya kwangu, Mbeya ya kwako, Mbeya ya yule. Kila sisi wote ni wana Mbeya. Kwa hiyo kauli yetu iwe moja, lakini tusaidiane katika kulinda miundombinu yetu. Kwa mfano, nitoa mfano mdogo tu, yani jambo ambalo limenisikitisha pale kwangu njia ya Chunya unapokuja hivi, tumeweka taa za barabarani, wamekuja watu usiku wameiba beti tatu. Sasa swala kama hili swala ambalo linaturudisha nyuma kimaendeleo. Swala kama hili linaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo sisi wote tuwe walinzi wa miundombinu ambayo inawekwa, kwa sababu ile inapendezesha jiji la Mbeya, na wewe ni mwana Mbeya uone uchungu pale kitu ambacho cha Mbeya kinaharibiwa. Lakini waheshimiwa, niseme kwamba maoni na maoni yenu bado yataendelea kupokewa. Kama mtu anakuwa na oni lako bado unaona labda umelifikiria baadaye unalo, basi unaweza kuliandika ukawasiliana na wataalamu wetu wakaendelea kuyapokea ili tuweze kuwafanyia kazi. Baada ya kusema haya, nikushukuruni sana, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima na kufanya kikao chetu kiwe chepesi na cha amani. Baada ya kusema haya, nitamke rasmi kwamba kikao nimekifunga.